Katika hii safari sio wote walio na imani. Wachache wako na imani, wengine wako na dukuduku, wengine hawana imani. Lakini mimi nashukuru Mungu kwamba leo tuko na uongozi ambao uko na imani ya kwamba inawezekana. Inawezekana jameni, sio? Inawezekana, haiwezekani? Imewezekana, haijawezekana? Watu wametoka kwa slum wameingia estate, hawajaingia? Si inawezekana? Mnasema tusonge mbele. Nasikizeni, sio kazi inaendelea hapa Mukuru peke yake. Tuko na mahali 200 different sites in Kenya kama hii inaendelea hapa, kutoka Turkana mpaka Kwale, kutoka Lamu mpaka Kisumu. Kuna project kama hizi zinaendelea ya kuhakikisha ya kwamba Wakenya wanapata makao. Mimi nawaulizeni Wakenya ndugu zangu, let us have faith. Tuwe na imani kwa nchi yetu. Let us believe in our country. Let us believe in our capacity to change the destiny of our nation. Let us believe in ourselves that it is doable, that we can transform our nation, that we can change slums into estates, and we can change the destiny of millions of our citizens. Let us believe in Kenya. Let us be patriotic citizens, citizens who believe in their nation, who believe in the well-being of each and every citizen and every one of us. Na ndio mimi nasimama hapa kusema ya kwamba leo this is a turning point. Wale hawakukuwa na imani ya kwamba inawezekana, mimi nawaambia watu wa Mukuru, inawezekana, haiwezekani? Inawezekana, haiwezekani? Mnasema tuendelee, tusiendelee? Kuna watu vikundi viwili katika hii safari ya Kenya. Kuna watu vikundi viwili katika hii safari ya Kenya. Kuna wale wanasema wanataka kazi bila break, na kuna wale wanasema wanataka siasa mfululizo. Nyinyi mnaamini kazi bila break ama siasa mfululizo? Mnasema ni kazi bila break? Ni kazi bila break? Mnasema ni kazi bila break? Hebu nione wale wanasema kazi bila break. Wale wanasema Sikizeni ndugu zangu, sikizeni. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, kwa sababu nchi hii ni nchi yetu, si ni kweli? Si kweli ama si kweli? Nawaulizeni ya kwamba saa hizi, wakati huu, majira haya ni ya kupanga kazi ya wananchi wa Kenya. Tufanye kazi ya kilimo, tuondoe njaa, tusomeshe watoto wetu, tufukuze ujinga, tuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata ajira ili tuweze kuzalisha uchumi wetu. Kuna wakati utakuja wa siasa na majira ya siasa itakuja. Ni kweli ama si kweli? Mafundi wenye wanajua nani anajua kufanya kazi, nani hajui, nani wa mdomo, nani wa kazi, ni nyinyi wananchi, na nyinyi ndio mtaamua vile mambo itakavyokwenda. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mnasema tuendelee na kazi, siasa baadaye, kazi kwanza, siasa baadaye, eh? Ati mnasemaje? Ati mumesemaje? Ati mumesemaje? Ati mumesemaje? Nyinyi ndio mmesema, muliambiwa, mumesema, mumesema, ati mnasema, ati mnasema. Mungu ni wa ajabu. So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Kabla sijamaliza ghafla hii, mimi nimetembea na mama Huyu mama Cherusha amenieleza stori yake ya kule